Somo langu la leo ni kumngojea Bwana. Hapana jambo gumu kama kumngojea mtu. Hapana jambo gumu kama kumngojea mtu. Saa ingine hujui anakuja saa ngapi, hujui anakuja majira gani, lakini unaamua kwamba nitamngojea. Hapana jambo gumu kama kumngojea mtu. Somo langu la leo ni kumngojea Bwana. Ikutoshe kusema mwaka huu uamue kumngojea Bwana, na tafundisha faida au mambo yatakayotokea ukimngojea Bwana. Tasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Maji naomba msomee.
Biblia inasema Isaya 40:31, bali wao wamngojeao Bwana
Yes, please. Bali wao wamngojeao Bwana
watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya,
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nitumie muda kidogo leo kufundisha kuhusu wamngojeao Bwana. Waiting upon the Lord. Kuna wanyama ambao Mungu anajifananisha nao. Mnyama wa kwanza ni tai, mnyama wa pili ni simba. Mungu hajifananishi na mbuzi wala kondoo wala ng'ombe wala tembo, pamoja na kwamba tembo ni mkubwa sana, lakini hajifananishi naye. Sasa nasema wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya kama tai. Maana yake ni kwamba anasema kuna watu ambao maisha yao ni kama tai, maisha yao ni kama ya tai. Bwana Yesu asifiwe. Tai, sema tai. Tai. Sema tai. Mje jina lako namjua tai? Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Maana yake walikuwa na nguvu kiasi fulani, lakini watakapomngojea Bwana watapata nguvu nyingine mpya tofauti na ile ambayo walikuwa nayo. Haleluya. Watapata nguvu mpya. Kumbe kulikuwa na nguvu ya zamani walikuwa nayo tayari, lakini watakapomngojea Bwana watapata nguvu mpya, nguvu nyingine ambayo hawakuwa nayo, na inaitwa mpya. Amen, amen, amen. Ulize jirani yako, unaitamani nguvu mpya? Mwambie utaacha ugali, utaacha na wali. Wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Kumbe kuna nguvu mpya katika kumngojea Bwana. Kama tungegeuza Kiswahili hicho, kumbe kuna nguvu mpya katika kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inasema watapanda juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Ashum, umepata nguvu mpya, umepanda juu kama tai. Je, mwewe atakupata? Maana yake ni kwamba unapopanda juu kama tai, yani kunguru, mwewe, wadudu wengine wale wanaokulaga kuku wanaitwa nini wale? Kicheche na wengine na mbwa na paka, yani wote wamewaepuka juu kama tai. Biblia inasema. Alafu inaendelea kusema, inasema watapiga mbio wala hawatachoka. Watakimbia, wenzao watachoka, lakini wao hawatachoka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Kitu cha kwanza kitakachotokea utakapomngojea Bwana, kupata nguvu mpya ya kiroho. Nguvu mpya ya kiroho. Ndio maana Mtume Paulo akasema kuna sheria ya mwili, kuna sheria ya rohoni. Tunapokuwa tumeokoka hatufungwi na sheria ya mwilini, tunafungwa sheria ya rohoni. Kwa maana unapoongezewa nguvu za rohoni, dhambi kuishinda ni rahisi, Kwa sababu hauongozwi na mwili, unaongozwa na Roho. Kwa hiyo ni rahisi kusema hii njia mbaya sitapita, hii njia ni sawa nitakwenda, kwa sababu unaongozwa na Roho. Unapokuwa unaongozwa na mwili, tamaa kwako ni kila kitu, ni kila wakati, kwa sababu unaongozwa na mwili. Na mara nyingi tunaongozwa na mwili na tamaa za mwili na matamanio ya mwili na shida za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza litakalotokea ni kwamba utapata nguvu mpya ya Roho Mtakatifu ambayo inakuongoza na kukwambia jambo lipi la kutenda na jambo lipi sio la kutenda. Hauhitaji mchungaji kukuonya tena, hauhitaji padri kukuonya tena, hauhitaji askofu kukuonya tena. Roho Mtakatifu anakuonya kwambia, mwanangu, njia hii ni ya mauti, njia hii ni ya dhambi, usipite. Ghafla unaondoa mguu unarudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu atakuonya mwenyewe. Huhitaji mama mkwe kukusema, huhitaji mjomba kukuonya. Roho Mtakatifu atakuonya mwenyewe, atakwambia usipite njia hii, pita katika njia hii. Maana atakwambia njia ya upotevu na njia ya uzimani, zote atakuonyesha. Huhitaji maono ya mwanadamu tena. Ghafla unajua, na unajua kama unajua kwamba hii njia ya upotevuni, hii njia mema, hii njia mauti, hii njia baraka. Ghafla unajua. Jambo la pili, utaongeza utambuzi wako wa kiroho. Nimefafanua hapo bila shaka umeelewa. Katika utambuzi wa kiroho sasa, watu wa sifa wanakosea wapi? Wanakosea hapo. Wait upon the Lord. Mngojee Bwana. Mngojee Bwana. Katika uwepo wa sifa za watu wamngojea Bwana, shetani anachanganyikiwa, pepo amesikia kizunguzungu. Kwa nini Bwana anasema nipo katikati yenu katika sifa? Wait upon the Lord. Mngojee Bwana. Hapo ndipo siri ilipo. Hapo ndipo siri ilipo hapo. Wait upon the Lord. Mngojee Bwana. Mchawi hatafanya chochote. Mchawi ni nani hata tumtii? Nani hata tumjali sana? Mungu anasema katika Isaya 45, anasema, je, toka lini chungu kinamuuliza mfinyanzi umenifinyangaje? Biblia inasema wewe ni kama kigae katika vigae. Yule aliyekufinyanga ikitaka na inua mguu anakufanya hivi, vigae vinapasuka pasuka vyote. Haleluya. Ghafla unamjua Mungu wako ni Mungu wa namna gani. Ghafla unatambua. Hapo ndipo Bwana anasema na wewe. Yohana sura ya 10 mstari wa 27.
Biblia inasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Naam, kondoo wangu waisikia sauti yangu,
nami nawajua, nao wanifuata.
nami nawajua, nao wanifuata.
Amen.
Ghafla unajua kwamba sauti ninayosikia hii ni ya kwake yeye. This is the voice. Yaani sauti ndio yenyewe hii. Sasa unasikia mzimu wa babu yako unasema ndio Mungu kaongea na wewe. Mzimu wa mjomba wako ndio Mungu kaongea na wewe. Immediately you know hii ndio sauti ya Bwana wangu. Ghafla unaelewa, unajua. Haupapasi papasi tena. Wakati ule huhitaji neno la nabii, utainuliwa ama huhitaji hiyo. Maana Bwana mwenyewe anakuambia nitakuinua kwa mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kupanda juu, kupanda juu, kupanda juu. Kiswahili. Jambo la tatu, utapanda juu. Utapanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Attitude. Your attitude will be increased. Increased. Utaoperate juu sana. Mahali ambapo mwewe haoperate. Hallelujah. Mahali ambapo kicheche hapiti. Juu sana, high above. Ndiyo maana tai hatembei hapa chini, anapanda juu kabisa.
Alafu anaangalia chini, anaangalia chini, alafu anaangalia chini, alafu anaangalia chini. Utapanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimngojea Bwana utapanda juu. Sikiliza, ndege za kivita hazirukaji kama ndege za abiria za kawaida. Ndege ya kivita inapaa kiasi huoni ndege, unaona moshi tu unapita. Ndege za kivita, utapanda juu. La nne, speed, speed, speed. They shall run. Kuna mtu anatembea, kuna mtu anakimbia. They shall run, watakimbia. Namba 4, watakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Watakimbia, watakimbia. Na sio tu kwamba watakimbia, lakini hawatachoka. Maanake vile vitu ambavyo ulivipoteza utavipata tena. Watakimbia. They shall run. Watakimbia, hawatatembea, watakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. They shall run, watakimbia. Maana vile vitu ulivyopoteza, spidi yako itakapokuwa kubwa, utaanza kujenga tena kwa kimwili na rohoni pia, kimwili na kiroho pia. They shall run, watakimbia. Vile vitu ambavyo ulipoteza utavipata tena. Ndiyo maana ya watakimbia, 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 watakimbia. Sasa kwa nini watu wanakimbia? Kwa sababu ama wanashindana, ama kwa sababu wamechelewa, ama wako kwenye mashindano ya mbio wanakimbia, ama wamechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zamani wakati mimi niko mtoto, tulikuwa tunatumwa kwenda kununua mafuta ya taa. Zamani zile kulikuwa hakuna petrol station. Kulikuwa wanauza mafuta ya taa ni Waarabu. Wewe unasema petrol station ikanunue mafuta ya taa. Hakukuwa na petrol station siku zile. Sijui hata wenye magari walikuwa wanapata mafuta, sielewi. Unatumwa kwenda kununua mafuta ya taa ya kuwasha kibatari. Wewe umezaliwa kuna umeme tu, kuna karabai sijui unabonyeza mahali panawaka, unabonyeza hivi inawaka tu. Nenda kanunue mafuta ya taa. Unakwenda kununua mafuta ya taa na chupa unakwenda nayo. Alafu unafika unakuta wenzako wanacheza mpira. Na unaweka chupa pembeni unaanza kupiga mpira. Piga mpira wewe, ghafla unakumbuka nimechelewa. Unakimbia unanunua mafuta ya taa. Unagundua ninachelewa leo wataniua. Nyumbani nimechelewa. Unaona jua linakwenda kuzama, unatengeneza kata, unaiweka kwenye kichuguu kile kidogo kile, alafu unaweka jiwe juu yake, unalifunga jua, alafu unaingia mita sasa mita 100. Unatimka mbio hizo, ukikutana mtu anakupisha, anasema kaka kamehuka hapa. Unachomoka mbio zile. Siku hizi wananepa hata wakimbiaji. Ndio maana vinanepa nepa, vitoto vinanepa nepa tu, vinanepa nepa tu. Hata wakimbii. Unamaanisha kilomita 3-5 unakimbia bila kusimama. Umelifunga jua kwanza ili lisiendelee kwenda. Amen. Alafu unaingia uwanjani. Timuka, unakimbia kweli. Hakuna mlima, hakuna mabonde. Unatimuka tu. Umechelewa, unakomboa muda. Haleluya. Wewe leo kutoka mjini mpaka Mwema unapanda daladala. Tazama jirani yako. Kutoka Maweni mpaka Mji Mwema unapanda daladala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kilomita 5 unakimbia. Ukikutana na mtu anakuangalia, hapa kuja nikapisha, anasema pembeni. Huyo unachomoka. Unakimbia. They shall run. Watakimbia. Maana umechelewa, unakomboa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, unajua kukimbia. Mwambie kama hujui, mngojee Bwana kwa siku 7. Utajua kukimbia maana yake. Haleluya. They shall run. Watakimbia. Alafu sio tu watakimbia, hawatachoka. Watapiga mbio, hawatachoka. They shall run. Sasa.
Sisi tunakimbia. Unajua hapa, yani leo sijui baba atanifanyaje. Kwa hiyo tulikuwa tunajidanganya tunalifunga jua, kimsingi hatulifungi jua, ila zile mbio ndio zinatusaidia kufika mapema. Lakini unajidanganya kichwani mwako kwamba unalifunga jua, unatengeneza kata na kwenye kile kijiwe kidogo kile kile kinatoka kama sisimizi fulani hivi. Mchwa ni kichuguu kikubwa, kuna vile vidogo vidogo viko kule kwetu huku havipo. Sasa unaweka kata pale, unachukua jua unaweka pale, unasema jua nimekufunga usitoe mpaka nitakapofika. Unakunja kaptura mpaka hapo. Hakuna viatu. Unapiga miguu, unaingia barabarani. Piga mbio, unakimbia. Mlima unapanda, bonde unashuka, unapanda. Jua halijachwa huyo umeenda mafuta yako, alafu unatembea pole pole. Umefika na mafuta, jua halijachwea. Mwambie jirani yako nataka kufika kabla jua halijachwea. You shall run, utakimbia. Kabla jua halijachwea nimefika, nimetokea pale na mafuta yangu. Tuna mafuta ya taa. Chupa zilikuwa zimefunikwa, siku hizi unachukua mgongo unatengeneza mfuniko, unafinyanga finyanga, unachomeka mle. Mfuniko unalingana hivi, unachomeka mle ndani. Hata ikianguka hayamwagiki. Mwatimka mbili. Kabla jua halijachwea umefika, na ukikaa kwetu kule jua linachwea haraka. Kwa sababu tunaishi mlimani, alafu jua linachwea kwa unaliona. Kwa hiyo ukipanda ule mlima ule mnaojua wengine, unapanda mlima chwao, unasema kabla haijashuka pale nimeshafika nyumbani, unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unataka kufika kabla ya jua halijachwea? Mwambie mngojee Bwana. Watakimbia mbio wala hawatachoka. They shall run and they shall not weary. Hawatachoka. Shida unapenda wali mno, chipsi mayai, chipsi kuku, ugali na mlenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unataka kukimbia ufike jua halijachwea, weka program ya kumngojea Bwana. Weka program maalum, useme nitamngojea Bwana siku ya kwanza, asipokuja siku ya pili, asipokuja siku ya tatu, asipokuja siku ya nne, asipokuja siku ya tano, nitamngojea Bwana. Amua. Kama hutaki baki hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jana alinitumia message za baba, yaani nimeanza mafungo ya siku 7, leo ni siku yangu ya 5, lakini siwezi kuendelea. Moyo ananiambia achana nayo, nikamwambia Bwana nashuka muda sio mrefu, simama, tembea mbele, songa mbele, songa mbele. Sasa wewe hata siku mbili hujawahi kufunga, unakula ugali na mlenda na dagaa chungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapona unapata uzito, Bwana anakaribia. Unapona moyo unakataa, kama nguvu zinaisha, ujue saa ndio inakaribia. Saa ndio inakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. They shall run. Mnaelewa, mnaelewa? Speed. Unataka kufika kabla ya jua halijachwea, weka program ya kumngojea Bwana. Unafikiri utakufa kwa vile hujala siku mbili, siku tatu? Ufi. Ukiwa umefunga unakuwa connected na mbingu moja kwa moja mpaka mbinguni. Kwa hiyo hakuna habari ya kufa, kwa sababu yeye kuumba anakuona na anasema usiogope, nitakuimarisha. Bado mpo eh? Namba 5. They shall walk, watatembea. They shall walk, watatembea. Namba 5, watatembea na Roho Mtakatifu. Watatembea na Roho Mtakatifu. Watatembea na Roho Mtakatifu. Watatembea na Roho Mtakatifu. They shall walk. Watatembea na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atakuwa mshirika wao. Roho Mtakatifu atakuwa mwimbaji mkuu, yeye atakuwa mwimbaji mdogo. Roho Mtakatifu atakuwa mchungaji mkuu, yeye atakuwa mchungaji mdogo. Roho Mtakatifu atakuwa mwinjilisti mkuu, yeye atakuwa mwinjilisti mdogo. Watatembea. Cha ajabu ni kwamba leo wachungaji hatutembei na Roho Mtakatifu. Wake wachungaji hatutembei na Roho Mtakatifu. Waombaji hatutembei na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nanyi nyote. Ushirika wa Roho Mtakatifu, ushirika na Roho Mtakatifu, ushirika na Roho Mtakatifu. Fellowship with the Holy Spirit. Fellowship with the Holy Spirit. Roho Mtakatifu atakuwa mshirika wako. Roho Mtakatifu atakuwa mshirika wako katika huduma. Roho Mtakatifu atakuwa mshirika katika huduma yako. Atakuwa mshirika katika maisha yako. Utamshaurisha, utamwambia Roho Mtakatifu, nataka kwenda mahala, twende kwa pamoja. Roho Mtakatifu sasa atakwambia hapana, usiende. Atakwambia hapana, chelewa kidogo, kuna mtego pale mbele. Roho Mtakatifu atakwambia anza kuomba hivi. Biblia inasema Roho Mtakatifu yeye anajua yote katika yote. Yeye anajua hata mafumbo ya Baba anayafahamu. Unapoanza kuomba ukimshirikisha yeye atakuelekeza. Anza kuomba hivi, kwa maana anajua yote katika yote. Fellowship with the Holy Spirit. Unapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kuna mambo utafanya ambayo wengine walikuwa wameshindwa kufanya. Unapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kuna mambo utafanya watu wanashangaa, amewezaje kufanya mambo hayo? Amewezaje? Tulikuwa tunaona ameshashindwa, amewezaje? Mtihani ulikuwa ni mgumu, amewezaje kushinda huyu? Ushirika wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alipokuwa ananifundisha juu ya somo hili la ushirika na Roho Mtakatifu, alinipa maono. Nilikuwa naendesha gari, lakini palikuwa na magari mengi pale pembeni. Magari mengi yalikuwa mbele yangu, yalikuwa yanakwenda. Dereva wakaenda, wakaenda, wakaenda. Palikuwa na mahali paliingia bondeni, kisha palikuwa na matope. Magari yalikwenda, ikaenda gari ya kwanza ikanasa, ikaenda gari ya pili ikanasa, gari ya tatu ikapita pembeni ikanasa, ingine ikapita pembeni ikanasa. Ghafla nikaambia na wewe nenda na ya kwako. Nikaondoka na gari yangu nikaenda. Kisha nikauliza Roho Mtakatifu, vipi hapa? Akaniambia nenda. Pale mahali ambapo watu walipaogopa wakasema hapa unanasa, ndipo penye bonde pale. Nikapita na gari yangu, ghafla nikaona matairi yanainuliwa, ghafla nikasonga mbele, gari ikapita choo, nikasonga mbele. Pale waliposhinda wenzako, wewe utapita pale. Waliposhinda wenzako, wewe utainuka pale. Waliposhinda kujenga, wewe utajenga pale. Paliposhindikana, wewe utapaweka pale. Sema ndio.
Napokea.
Pana mambo yamemshinda mwanadamu, wanasema haitawezekana. Utajenga pale na watu watashangaa, mbona hapa palikuwa pameshindikana, wewe utaweka msingi pale. Mbona ilishashindikana hapa, nyumba hii ya karibu utakaa wewe. Mbona hapa biashara zote zikifanyikaga zinakufa, ya kwako itasimama. Ghafla nikapita katikati ya barabara, watu wote walisema ukipita pale unazama, ndio pako chini sana. Bwana akaniambia pita hapa hapa. Ghafla nikashangaa gari yangu iko ng'ambo, magari mengine yote yamekwama pembeni, ya kwangu nimevuka iko ng'ambo. Sikiliza nikwambie, utakapoweka programu ya kumngojea Bwana, Bwana asema utakapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, watakwama waliokuwa wengi, ya kwako itapita. Isaya 61 mstari wa 4. Twende katika kitabu cha nabii Isaya Sura ya 61 mstari wa 4. Biblia inasema maneno matamu sana, utapenda ukiyajua ukayaamini, na hiyo kwako kama ilivyonena kwa Bwana. Isaya 61 mstari wa 4.
Isaya 61 mstari wa 4 nayo inasema, nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa,
Biblia inasema pale mahali palipoharibiwa utajenga wewe,
watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani,
pale palipokuwa na ukiwa utapainua wewe kwa jina la Yesu.
watatengeneza miji iliyoharibiwa,
Miji iliyoharibiwa utaijenga na kuimarisha, utaitengeneza tena kwa jina la Yesu.
mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Mahali palipoachwa na vizazi baada ya vizazi, utakapofika wewe patakuwa ni mji mpya, patainuka tena, patastawi tena, watu watajua kwamba Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa, sijui kama unaelewa ninachoongea, lakini watu walisema hakuna mtu ajengaye kanisa Kigamboni la rohoni likasimama. Mimi sema jambo, Bwana kaniambia kamata usukani, songa mbele. Mbona kushoto wamekwama, mbona kulia wamekwama, unaenda wapi? Nikasema nipishe na pita, nipishe na kwenda, pana mahali ninakwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa pamoja na wewe, usiogope. Usiogope mambo yainukayo mbele zako. Usitazame kushoto, usitazame kulia, usitazame nyuma, songa mbele. Jambo la sita litakalotokea, utawekwa mahali penye ulinzi. Utawekwa mahali penye ulinzi, mahali salama, mahali salama, the place of protection kwa Kinyamwezi, the place of protection kwa Kinyamwezi, mahali penye ulinzi, mahali penye ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye ulinzi. Amen, amen, amen. Mahali penye ulinzi. Biblia inatupa habari za Eliya, tupa habari za Elisha. Inasema mfalme akapeleka jeshi ikazunguka pande zote, wamelala usingizi. Walipoamka asubuhi, mtumishi wake akatoka nje kwenda kutazama, sijui ni Gehazi, sijui nani, sielewi. Alipotoka akuta jeshi limezunguka pande zote, pande zote wamezunguka. Akarudi akamwambia, Bwana wangu, sijui tutafanyaje leo, ole wetu tumekwisha. Akamwambia, shida yako ni nini? Akamwambia, kuna jeshi, kuna farasi, kuna vifaru wanatungojea tutoke nje leo watuue. Mtumishi wangu akamwambia, usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Haleluya! Walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wetu. Sikiliza nikwambie, malaika walio upande wako ni wengi kuliko mapepo. Malaika walio upande wako ni wengi kuliko jeshi la mapepo. Malaika walio upande wako ni wengi kuliko majini, kuliko wachawi, ni wengi. Mtumishi wangu akamwambia, njoo nikuangalie kitu. Akasema, Mungu ninayekutumikia, fungua macho yake aone jeshi lako upande wetu. Fungua macho yake akapate kuona. Akamwambia, nenda kaangalie. Alipotoka kwenda kutazama, akakuta wale wanajeshi waliowazunguka nyuma yao wamezunguka. Nina habari njema kwa ajili yako, utakapomngojea Bwana, waliokuzunguka wamezunguka, watakaokuzunguka watazunguka, watakaokuzunguka watazunguka, utakuwa shujaa. Mahali pa salama. Mtumishi wa Mungu sijui alikuwa ameamka vizuri kwa huruma sana. Wakamwambia, ole wetu usituue. Akamwambia, sitawaua, lakini nitawafanya mwe vipofu tu, niwapeleke nikawakabili kule.
Bwana atakuweka mahali pa salama, mahali penye ulinzi. Unatabika sana kwa sababu unapenda kula, unapenda sana kula, huweki program ya kumngojea Bwana. Weka ugali pembeni mwaka huu, weka program ya kumngojea Bwana. Kama mahali mngojee Bwana, masaa 7 mngojee Bwana, masaa 12 mngojee Bwana, masaa 24 mngojee Bwana. Unauliza ni mngojee kwa masaa mangapi? Mpaka betri itakapojaa. Haleluya! Mpaka betri itakapojaa. Kwa maana nyingine, mpaka atakaposema na wewe. Bwana Yesu asifiwe.